Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Naam, chuma chetu kinaanza hapa kwanza. Hii ni ofisi ya wanasheria na wanandoa wawili hawa wapo kwa ajili ya kupata mwafaka wa ndoa yao. Bibie huyo anaitwa Maya na chuma hicho kinaitwa Malik. Basi mwanasheria anasema, una uhakika kwamba unaenda kusaini hati ya kutenganisha ndoa yenu, na baada ya kusaini hakutakuwa na swala la kurudi nyuma tena? Basi wanataka kupokonyana mpaka karatasi hiyo, kila mtu anataka kuwa wa kwanza kuweka saini yake. Bidada Maya anasema ndicho ambacho nilikuwa nakitaka. Tumekuja hapa tuweze kusaini kwa sababu sioni tena nikiwa pamoja na huyu mtu kwa namna yoyote ile. Mjomba wako naye Maliki anaulizwa, na wewe je? Yeye akaweka mbwembwe zaidi, hataki hata kushika peni aliyotumia mke wake Maya. Anaweka sanitizer kwanza, kila mtu anacheka pale. Maya anasema ungejua ungesafisha kwanza moyo wako kabla ya hiyo kalamu. I say, inakuwa noma pale. Basi mwisho wanasheria wanasema kuanzia sasa tunatangaza rasmi bwana Malik na Maya sio mke na mume. Watu hawa wananyanyuka, hawataki hata mjadala tena. Nje hapa mipasho inaendelea. Mjinga wewe, mjinga mwenyewe, naona uliona kama utakuwa na mimi milele. Muone kwanza na gari yako mbovu. Mwanaume mjinga wewe, yani pale vichwa havishauriki hivi hata kidogo. Kila mtu ana uchizi wake. Basi pale Maya anasema, na kwa taarifa yako sikutaki tena kwenye ile nyumba. Naomba katoe vitu vyako nje, sitaki nikuone pale. Naye Maliki anasema tutaona, yani mimi na wewe nani atakuwa mbabe sasa. Huku mjengoni anayetangulia kuingia ni Maya, anampa ishara mlinzi afunge geti haraka, na anafanya hivyo, anamzuia Malik pale nje. Pale anasisitiza usiruhusu mtu yoyote aingie humu. Mlinzi anampa tu maelekezo sasa Maliki kwamba madam kasema nisikuruhusu uingie ndani. Maliki anashangaa mapema kabisa, mlinzi anasimama upande wa Maya na sio yeye. Basi pale mabishano yalikuwa makubwa sana getini. Maliki ilibidi aondoke kwanza akaongeze nguvu, maana peke yake hawezi kutoboa. Ndio huyu amekuja na wanasheria wale. Maya anakuja getini anauliza shida nini? Mwanasheria anamuelezea kwamba huwezi kumzuia huyu kwa sababu nusu ya mali ni zake, kwa hiyo anapaswa kuingia na baadaye sasa mnaweza kufanya uamuzi wa pamoja kuhusu hii nyumba. Basi Maya kama anawaelewa hivyo wanasheria pale, akaruhusu Maliki aingie ndani. Kuingia tu ndani hawa watu ni makelele. Maliki anasema baba yako ndo aliniomba nikuoe, kwa hiyo hata hizi mali usione kama zilikuwa zenu ndo unionee hivi, wewe hukuwa na akili za kusimamia tangu baba yako akiwa hai. Maya anasema wewe acha dharau, maneno gani hayo? Huyu Maliki alikuwa ni mfanyakazi wa baba yake na Maya ambaye kwa sasa ni marehemu, na walioana kwa influence ya mzazi wa Maya, lakini amefariki na penzi limefika mwisho sasa. Mlinzi huku nje anasikia tu maneno huko ndani, anaona watu wasije wakaumizana jamani, maana sio kwa mipasho hiyo. Basi vita ile kama Maya anayeshinda hivi, amemkusanyia nguo zake mwamba huyu Malik. Anasema toka kwenye nyumba yangu, sitaki kukuona humu. Malik anasema tutaona, mimi naondoka, lakini tutaona tu. Ile noma. Sasa tunarudi nyuma kidogo kuona ilianzia wapi mpaka ikafikia hapa tunapoona wamefikia hawa. Asubuhi moja Maya anasikia sauti nje, mtu akilalamika. Kumbe Malik alikuwa akizinguana na mlinzi. Jamaa anaomba msamaha sana, usinifukuze kazi tafadhali. Lakini Maliki hapokei maelekezo yoyote. Maya anakuja anauliza kuna nini hapa? Jamaa anasema mlinzi kazingua, nataka nimfute kazi. Unaambiwa hapa Maya na Maliki penzi lao lilikuwa moto. Kila anachokisema Malik basi Maya hawezi kupinga. Kwa hiyo swala la mwamba kufukuzwa kazi likawa limepita kama hivyo. Ndio huyu mjomba wako ameingia mtaani baada ya kufukuzwa na Maliki mjengoni. Hizi enzi Maliki alikuwa hakamatiki, yani nguvu aliyokuwa nayo ndani ya mjengo ule na mke wake Maya ilikuwa haielezeki. Basi Maya alikuwa anaongea na simu na shoga yake. Anasema watoto wengine wakiachiwa mali na baba zao wanapoteza, lakini mimi nashukuru Mungu mambo si mabaya. Mjomba wako Maliki anakuja hapa anasema huo muda tumia kunisifia mimi pia. Baba yako aliona nina akili ndio maana akasema nikuoe wewe. Bila mimi mambo yako yangekuwa magumu. Maya anasema yani wewe kila siku kujisifu tu akili tu. Kama una ufahamu mkubwa kwa nini ufahamu wako usingewekeza kwanza kwenye muonekano wako? Huoni kama unavaa kama watu wa comedy eh? Akili gani ulizonazo wewe? Basi toka zamani vita ya hawa wawili ndani ilikuwa haiishi. Siku nyingine hapa mwamba Maliki alikuwa kwenye kikao cha Zoom na timu yake. Basi pale anashuka idea tu. Mara Maya huyu hapa anaona kabisa mtu yupo kwenye kazi, lakini anachukua remote na kuwasha TV. Anafika mbali zaidi, anaongeza sauti kubwa sana. Maliki alipata moto pale, anaomba radhi kwa wenzake ili amtulize kwanza Maya. Maya kaona mchezo mwenzako hapo, anasema tu hilo njoo chukue. Yani hapa bangi kweli imelala. Mtoto akishua tena huyu. Sasa taratibu tutaelewana kwa nini watu hawa walifikia kwenye talaka, si kwa mambo haya ambayo unayashuhudia humu ndani. Hapa Maya anakuja, Maliki anasema nini tena hapa? Hebu sema haraka. Anasema Naomba kutumia gari yako kwa sababu najua hutoki leo. Maliki anasema unaenda wapi? Niambie wapi? Pale Maya anakuwa mbishi tu, anasema kwa hiyo wewe kunipa gari ndo maswali hayo? Naenda na marafiki zangu huko kurefresh. Pale basi ni mabishano tu. Maliki anasema kabla hujaondoka basi nisaidie kuninyoosha vidole vya mguu wangu huu. Nahisi kama kuna shida. Bibi akaona hilo tu, ngoja nimalize. Akafanya kama ambavyo Malik alihitaji. Mara mjomba anasema nahisi bega tena lina shida. Maya anasema kwa sababu nina shida na gari yako, basi acha nikufanyie hivyo. Baada ya pale anasema haya, lete funguo haraka. Maliki anampa simu hapo. Maya anasema Maliki, nielewe please, funguo naomba, sio simu. Maliki anasema nakupa simu iliweke address nikuitie taxi. Eti nini? Maya anaona huyu mtu ni mieyusho sana mbona. Yaani nimemfanyia vyote bado anasema ananiitia taxi. Maliki bado mbishi anasema nimepata solution nyingine kuhusu jambo lako. Akampigia simu fundi aje atengeneze gari ya bibie. Yaani yote yale hataki tu gari yake itumike siku ile. Maya na fundi tena wanagombana. Yaani yeye hajawahi kumaliza vita vyake salama tu. Basi huku na mashoga zake unaambiwa mpango ni kumdondosha tu Maliki. Maya alikuwa anatafuta namna naye ya kujitetea, maana kwenye uhusiano lile yeye kila kitu anapigwa tu, yani ni noma sana. Kazini huku Maliki amenyooka tu. Kampuni ya babake na Maya ambayo wameachiwa anasimamiwa kwa weledi mkubwa sana. Pale anampa pongezi mwanadada wa masoko kwamba anafanya kazi nzuri sana na inaonekana. Baada ya kikao kile, bibia aliyesifiwa alimfuata bosi na kuanza kumtengeneza hapa. Huyu Maliki ajiangalie sana, usikute mtego wa Maya upo kazini tayari. Wacha tuone mambo mbele yanaendaje. Maseke ni mengi sana, sasa yanaanza humu ndani. Mara Maliki anakutana na tamaduni hizo, anashtuka sana. Mambo gani tena yale jamani? Aisee, inakuwa noma sana. Sio kwa Maliki tu, naye Maya anakutana na kisanga hicho tena mlangoni. Hii nyumba balaa limeanza sasa, tuone moto wake utaishia wapi. Maya barabarani huku na simu tu kwa shoga yake. Umbea unaozidi mpaka anamgonga bajaji hapa. Kinawaka pale barabarani. Yaani huyu Maya atapigwa siku mpaka ashangae. Anarudi na mahasira huku Maliki hata ana time naye anaenjoy tu yeye. Usiku huku Maliki anaonekana pia kumpokea mshikaji ndani humu ambaye hatujui ni nani. Bwana we, sasa bibie usiku anaenda washroom wakati ametulia, anamaliza huduma zake pale, mara kuangalia kwenye sinki ile anaona kitu kama nyoka. Basi anaruka sana pale. Anakimbia huku anaita Malik, Malik. Mara anakutana na kisanga kingine hiki. Kuingia chumbani anaita Malik, Malik. Anatoa shuka tu pale, sio yeye. Du, ni ukunga tu mle ndani. Maliki na mjomba wako ndio hawa hapa. I say, kumbe huyu jamaa ni moja ya washirika wa michezo ambayo anafanyiwa bibie Maya. Sasa wanafanya hivi, lengo lao ni nini haswa? Hebu tukutane sehemu ya pili tuone chuma kitakavyowaka.